Ndio.
Oya, design kama topic ambayo inahusika kwenye chemba yetu leo, ndio tunaondoka nayo.
Yeah, unatumia muda gani kumzoea mtu au kuzoeana na mtu? Yaani pale kichuo chuo sa pale washikaji.
Sasa sijui tuanzie hapa. Unachukua muda gani kuzoeana na mtu? Ndio umeingia hapo mwaka wa kwanza hapo. Kuna watu wanataka kuzoea na wewe unataka kuwazoea watu fulani. How long does it take?
Kwa upande wangu kwa kweli inachukua muda kidogo kumzoea mtu. Kwa sababu nakumbuka nimefika pale first year nilikuwa mgumu sana kuzoeana na watu. Yaani semester nzima ile ya kwanza nilikuwa ni sio kuogopa, yani kwamba anakuongelesha nakwambia nini.
Ulikuwa unawaogopa.
Oh.
Hatujazoeana ile kivile, hata sikujui unasoma kozi gani.
Si kusalimia hi, how are you? Anataka kujua na unasoma course gani.
Asa yani sasa yani mpaka mtu aje, yeye ndo anisemeshe mimi, so mimi ndo wa kwanza kumtafuta yeye.
Oh.
Yaani ilikuwa ni mimi nimeenda darasani, nimetoka, nimeondoka, basi. Ndio nilikuwa napata ugumu sana kwenye kusoma kwa sababu ndio hivyo siwezi kuzoeana na watu.
Unaruhusu vipi mtu akuzoee? Yaani ni nini ambacho inabidi yule mtu awe nacho ili muweze kuclick?
Cha kwanza inategemea na story ya kwanza kabisa ambayo anakuja nao akija kwangu. Kwa sababu kuna mwingine yani anakuja anakuangalia, yani story zake naweza nikawa sina interest nazo. Yaani sina interest, labda yeye anakuja anaongea tu stories za huko, za club, za wapi.
Ana mastori random tu.
Sasa mimi kama sio mtu wa club siwezi kumatch naye.
Kweli.
Kwa lazima story zake zimatch na mimi na maisha yangu.
Unajua umeongea ka statement na mako hapo. Unajua mpaka nigeuke hivi niseme
Muhanga.
wewe hauna story na huyu dada.
You like
Yaani hauna hata kidogo. Ai! Sasa kumwambia mambo yako si wapi pana happen leo. Hawezi.
Unakuta elewani.
Hapo nini inachukua muda gani wewe kuzoeana na mtu au kuruhusu mtu aweze kuzoea wewe?
Okay. Kwa mimi hapa nadhani vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya ambavyo ni common. Ya mfano kama labda tuko darasa moja.
Alright.
Ya, kwa hiyo nitahakikisha najuana na mtu. Hivyo, au labda tumekutana labda sehemu labda kuna shida yoyote yani.
Alright. Wewe unaruhusu nini?
Hapo.
Mtu akuzoee kwanza au wewe uko tayari openly kumzoea mtu kwanza?
Kwa mimi hapa kwa pande zote mbili. Naweza nikamzoea mtu at first insight au yeye akanizoea. Yani kivyovyote tu.
Sikiliza kwa makini, kuna kitu nitakuelezea baadaye hapa.
Yeah, nasikiza. Kuna okay.
Kuna kitu baadaye nitakuelezea.
Okay.
Hapa, how long does it take wewe kuzoeana na mtu au kuruhusu mtu akuzoee?
Okay, kwangu mimi kwanza kuzoeana na mtu ni rahisi sana. Yaani sana.
Ewa.
Yaani mimi mtu ukija tu ukionyesha positive response, ukionyesha tu unanikubali.
Yaani salamu tu, hi, mambo huko.
Simu hiyo.
Yaani fresh. Mtu yote anaweza hata akaja akaniambia mambo leo. Kesho nikakutana naye na nikimkumbuka nimsalimie mimi mwenyewe.
Ukamsalimia wewe.
Kwa hiyo mimi ni rahisi sana mtu kunizoea.
Of course. Nyie tunaitaga pure souls.
Oh yeah.
Unajua kuna wale watu wana pure souls. Unaweza ukamkanyaga na bado akakuomba yeye msamaha. Sorry.
Au anaweza kukusukuma hata bahati mbaya amekutana huko ukamwomba wewe sorry. Usimpige wala nini.
Okay, na nini ambacho wewe una prefer? Either mtu akuzoee au wewe ndo uwe safe kumzoea mtu huyo?
Okay. Kwanza kiukweli kabisa. Yaani kama mimi na wewe hatuna common thing, siwezi kukufuata kwa namna yoyote. Siwezi kukufuata yani ile unless kama nimeona either tuna interact kwa kitu, tuna common goal au kitu chochote. Lakini wewe ukija, yani hata kama sijui sikuelewi, kama tu umeonyesha interest ya kunizoea, naweza nikazoeana nawe.
Wow.
Na mimi hapa kuonesha interest ya kukuzoea ni kama umeonyesha interest ya kunizoea mimi, na mimi nitakuzoea. Yaani hivyo. Sina ile kama lazima sijui huyu awe hivi, hivi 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 ndo tutazoeana. Hapana.
Sasa wewe tudanganye.
Mwamba kidogo kudanganya.
Nilikuwa nakwambia tutafika sehemu nitakwambia kitu.
Ukiwaga kwenye show unani attack sana, unajua this is not good.
Hapana, no, najaribu kuwa on your side.
I am a very friendly person.
Of course, tunajua.
A very friendly person. Yaani mimi naweza nikaenda sehemu nikakaa kimya at first kwa sababu inawezekana watu wengi siwafahamu, lakini ikitokea tu kitu cha kutufanya wote tuongee, imeisha hiyo.
Ya, wewe utawazoea yani.
Ah, hiyo imeisha hiyo. Ya imeisha hiyo.
Hata utamzoea rafiki wa rafiki, atakuwa ni rafiki yako. Me I know you.
Yani afu inatokea sana tu hiyo. Yani hiyo mbona sana?
Wewe ni zaidi ya pure soul.
Mimi I'm a very friendly person.
Wewe ni open hearted.
Pure soul.
Wewe una
Pure soul.
You are not a pure soul,
hivyo hivyo.
Yani kwa sababu I am, kwa sababu sikiza basi nikuelezee.
Modo. You are not one. You are not. No, you're not.
Pure soul.
Ila unakauoga.
Yaani soka uoga.
No, you're not.
Yaani it take time kunizoea, lakini once tukiwa tuna common interest kama alivyosema dada hapa na huyu, inakuwa rahisi mimi na yeye kuzoeana. Kwa mfano, Wewe kuna vitu ambavyo unavifanya, unavipenda.
Mie tena
Mfano, au
Wewe si ndio mfano kaka, kubali
Ndio.
okay, my brother
Nani?
kuwa mfano.
over there kuna vitu ambavyo unavipenda
Of course.
Yeah.
na unavifanya, si ndio?
Umeogopa eh?
Alafu tumekutana for the very first time, nikagundua kwamba vitu ambavyo unavikubali na mimi pia navikubali. Tuna story, tuna chemistry. Inakuwa rahisi mimi na yeye kuzoeana.
Kama hamna
Kama hatuna chemistry, ndo hapo tunarudi kwamba ina take time mimi na yeye kuzoeana. You understand?
time ya nini?
True that. Sawa.
Sasa tutakuwa tunapiga story gani?
Mwache. Mwache kijana express.
You're not a pure soul sasa. Pure soul si ni papo hapo.
Kikukanyaga ni hivyo.
Umetika hiyo.
Safi, mmetisha sana.
Wewe.
Mimi ukinizoea na kuzoea. Mimi na kitu kimoja. Sitokuzoea. As in at first kwamba nikufuate. Nikwambie hi, how are you doing, sijui nini. Utakuwa na kitu moja amazing sana ndani ya moyo wako. Lakini the moment you approach me, ukaniambia hi, how you doing na nini na tukaanza story. We are friends, good to go. As long as uko mbeleni huko usije ukaleta tena vitu vya ajabu. Lakini as long as ukinionyesha tu kwamba you would like to know me, you would like to interest, haina shida.
Yeah.
Me I'm open hearted, I'm like fine. Lakini kitendo cha mimi kunyanyuka kusema ha, how are you?
Hi.
Kuna kitu moja imekaa hapo ni amazing sana.